Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Pale sahihi itakuwa mwishoni. Na naomba wote tuongee, kila mmoja aongee, kila mmoja aongee. Usipoongea maanake huja hapa, nitakuangalia. Si mnaamini tumezima wote, siwemo hata kwenye hali ya mtetemo. Wakati wa kuapa maanake mahakama inaendelea. Kwa hiyo be very much careful. Unaweza ukafanya contempt of court hapo, ikawa tena shida. Kwa hiyo naombeni sana. Basi naomba tusimame sasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, kiapo cha Mheshimiwa Diwani. Anzeni. Asante. Tukae. Pale kwenye sahihi kiapo au tamko hili limetolewa hapa Dar es Salaam na unaweka jina lako, ninayemfahamu stroke kutambulishwa kwangu na andikeni jina la mkurugenzi wa manispaa. Leo tarehe fulani, utaweka sahihi mwisho. Ninayemfahamu kutambulishwa kwangu na aliyekutambulisha kwa mimi ni mkurugenzi. Kwa hiyo andika jina la mkurugenzi. Amlijui? Ya, basi naomba aseme mwenyewe. Ndio. Spelling wanahitaji. Tajie.
Kwenye kabrasha, angalia kwenye makabrasha mlionayo hapa chini kuna jina kamili pale.
Asante.
Pindi kiongozi wa umma au kiongozi yoyote atakapochaguliwa au atakapoteuliwa au atakapopandishwa cheo, mara tu baada ya kuchaguliwa ama kupandishwa cheo au kuchaguliwa, anatakiwa asaini hati ya ahadi ya uadilifu. Na hii hati ya ahadi ya uadilifu ni tamko rasmi, lakini ni bayana. Bayana kwa maana ya kwamba ni la wazi, sio la siri. Na hili tamko linatamkwa kwa ajili ya kiongozi kusaini kuahidi atakuwa mwadilifu katika utekelezaji wake wa majukumu yake, pamoja na kupambana au kuunga mkono kampeni za kitaifa za maadili na mapambano dhidi ya rushwa. Ukizingatia kwamba tuko katika wiki ya maadili kitaifa, lakini pia tarehe 9 ni siku ya maadili duniani, na Tanzania pia inaunga mkono hii siku ya maadili duniani, lakini kwa sababu duniani iko tarehe 9, Tanzania wakati huo tarehe 9 tuna maadhimisho ya Uhuru wa Tanzania bara. Kwa hiyo kwa maagizo ya serikali ambayo ilitolewa mwaka 2005 ikaamriwa kwamba siku ya maadili Tanzania ifanyike tarehe 10 ya kila mwaka Desemba, kila tarehe 10 Desemba ya kila mwaka. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadili kitaifa ni uzingatiaji wa ahadi ya uadilifu kwa viongozi na watumishi wa umma kwa ustawi na utawala bora na haki za binadamu. Kwa hiyo katika hii hati ya ahadi ya uadilifu viongozi tuna saini, lakini kuna masharti ya kuzingatiwa. Na haya masharti kama viongozi wa umma tunatakiwa tuyaelewe kabla ya kusaini, kwa sababu haya ndio mambo ambayo tuenda kuyasimamia katika utekelezaji wetu wa majukumu yetu ya kila siku. Lakini pia kanuni hizi za ahadi ya uadilifu kifungu cha 12 kinasema kiongozi wa umma ambaye atakiuka kifungu hiki au kanuni ya ahadi ya uadilifu atakuwa amekiuka maadili ya viongozi wa umma na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1965 na sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo ndugu viongozi, ahadi ya uadilifu nadhani mnazo nakala zake. Kuna masharti ya kuzingatiwa kama 12 pale. Haya masharti yatakuwa mmesoma elewe, na pindi utakaposaini basi haya ndio utakuwa kila siku katika utekelezaji wako, usiende kinyume na haya. Pindi utakapoenda kinyume na haya, basi utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya maadili, kwa sababu tayari ni kiongozi na umeshakula kiapo leo hapa. Sheria ya maadili namba 13 ya mwaka 1965 itachukua mkondo wake pamoja na sheria nyingine za nchi. Kwa kusema hayo, kanuni hati ya uadilifu inaonekana kwa mfumo huu, lakini nitaanza kuisoma. Nitafanya kama vile katika kile kiapo pale, ikifika mimi, viongozi mtataja jina lako, kila mtu kwa nafasi yake, then mtaanza kuyasoma haya masharti moja moja mpaka namba 12. Ikifika 12 nitasema tamko, then utasema kile kile tamko pale chini, mwisho ndio utaandika jina lako, wadhifa, saini na tarehe. Pale chini ya kamishna paache wazi. Hizi nakala utakuwa saini nakala mbili, nitaondoka nazo, akazisaini mheshimiwa kamishna, kisha nitazurusha halmashauri hapa ya manispaa Kinondoni. Utapewa nakala yako moja, nakala moja itabaki kwa kamishna wa maadili. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1965 ambayo inamtaka kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Endelea.
Ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi yangu au nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa ridhaa. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaenda kitendo chochote cha rushwa. Sitatoa shinikizo, taratibu, sitatoa siri ambazo nitazipata katika utumishi wangu, isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepuka mgongano wa maslahi ya aina yoyote. Mara zote nitatoa uamuzi wa kuzingatia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.